Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, ila mwanadamu analoliweza.
Kweli katika makambi haya nimebarikiwa katika kiwango ambacho ni kikubwa mno. Kuko na masomo mbalimbali, masomo ya kutukaribisha, ya kutusogeza karibu na Mungu, tukajifunza mambo mengi, mambo ya mahusiano, pia ujasiriamali, lakini pia tukajifunza mambo ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mfano, kulikuwa na mahubiri ya karate, net event. Kuna wachungaji wengi wazuri kabisa, mchungaji Mbaga, lakini nilibahatika kuhudhuria somo moja siku ya jana ambalo lilikuwa linatolewa na mchungaji Frank. Ilikuwa ni vita katika Ikulu. Ile somo kweli limenigusa namna fulani au nyingine. Kulikuwa na vita hapo nyuma, ni vita dhidi ya shetani na Mungu kupigana dhidi ya mamlaka ile ya mbinguni. Shetani inaonekana kabisa alishindwa katika vita hiyo, na hivyo ametupwa duniani akizunguka zunguka karibia dunia yote kutafuta mtu.
Kambi la mwaka huu kwangu ni kambi la kwanza kuhudhuria kambi ikiwa katika level ya chuo, ni kambi langu la kwanza. Pia kuna utofauti ambao nimeuona kulingana na makambi ambayo nimekwisha wahi kuhudhuria mimi kama mimi. Makambi ambayo nimekwisha kuhudhuria, tulikuwa tumeshazoea kwamba ikifika jioni huwa tuna vipindi vya idara kama idara ya vijana, ya watoto, makanisa yanajipanga, wanaonyesha programu mbalimbali, lakini kwa kambi hii sijafanikiwa kukiona kama vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu, kuna darasa ambalo limeweza kunibariki sana, hasa kipindi kile cha mgawanyiko, kipindi cha hasa darasa la mahusiano. Darasa lile kwa kweli limenibariki, vitu vingi nimejifunza, vitu ambavyo nilikuwa sivitambui, hasa katika mambo ya mahusiano, namna gani ya kumpata mwenzi, namna gani ya kuishi na mwenzi, hata maisha baada ya kuwa na mwenzi wakati wa ndoa, namna gani ya kuishi pia nimejifunza. Kwa hiyo kwa haya ambayo nimeweza kujifunza, hata yale mapungufu ambayo nimeyaona, namshukuru Mungu, nimebarikiwa kwa namna hiyo na Mungu akubariki.
Nimshukuru sana Mungu kwa kambi hili la mwaka 2022. Tumebarikiwa kwa namna ya pekee sana kwa mchungaji aliyekuwa akitoa huduma kuu na wachungaji waliokuwa wakitusaidia katika madarasa mbalimbali, mgawanyiko madarasa, hususan swala la vijana. Jamani, tumebarikiwa sana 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 sana. Tunawashukuru wachungaji wa kufika katika kambi hili kwa kutuhudumia vyema. Tumebarikiwa sana, tunamshukuru Mungu. Mungu akipenda, muda na wakati mwingine tutazidi kuwakaribisha. Basi Mungu awe nasi na Mungu awe na wahudumu wetu wote. Tunashukuru kwa kufika makambi salama, tumebarikiwa sote. Mungu atubariki.
Naitwa John John. Ninamshukuru Mungu sana kufikia makambi ya mwaka 2022 hapa Mzumbe. Kwa kweli makambi yamekuwa ni mazuri sana na ya pekee, na kumekuwa na programu nyingi sana ambazo ni nzuri na zimebadilisha maisha yangu na hata watu wengi wanashuhudia kwamba makambi haya yamekuwa ni ya namna ya pekee sana. Kumekuwa na vipindi vizuri, mafundisho mazuri kutoka kwa wachungaji, lakini pia kumekuwa na mafundisho ya mgawanyiko. Kama mimi nilihudhuria darasa la vijana ambao hawajaoa, nimeenjoy sana kwa kweli, na namtukuza Mungu kwa ajili ya kambi la mwaka 2022. Nimekutana na marafiki, tumekula pamoja, tumecheka, tumeimba na kwaya mbalimbali zimeimba. Nimeenjoy sana na namshukuru sana Mungu. Natamani sana Mungu anisaidie niweze kufikia kambi lingine la mwaka 2023. Inshallah.
Kwa majina naitwa Beatrice Siona Chaula, ni mwanatukasa Chuo Kikuu Mzumbe.
Nimefurahi sana kushiriki haya makambi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa mtaa wa Mzumbe kuanzia tarehe 26 mpaka leo tunaenda kuhitimisha tarehe 2. Nimejifunza vitu vingi sana katika haya makambi na hasa kuhusu masuala ya vijana. Tulikuwa na wachungaji akiwemo Pastor Shirima akitufundisha masuala ya mahusiano pamoja na uchumi. Nimeenjoy sana na imeniongezea maarifa hasa katika hiki kipindi cha masomo na tunavyoelekea kumaliza masomo yetu ya chuo kikuu. Na zaidi nazidi kutoa wito kwa watu wengine na makanisa mengine ambayo bado hawajafanya makambi waweze kuhudhuria makambi, na pia natamani kuhudhuria makambi mengine tena, labda hata atakayofanyika mwakani 2023. Asanteni.
Katika kambi la Mzumbe mwaka 2022 ambayo tumeongozwa na moto kwamba nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Tumejifunza mengi na nimebarikiwa na vipindi vingi. Kwa mfano, kipindi cha vijana ambapo tulikuwa na pasta ambaye amemudu kuwafundisha vijana na kuliokoa taifa la vijana. Tunaona mwovu shetani ametumia taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe, taasisi ya ndoa, kwa ajili ya kuharibu kanisa. Kwa kupitia huduma ya mchungaji pamoja na mchanganyiko kwa vijana, tumejifunza ni kwa jinsi gani kuandaa uchumba, ni kwa jinsi gani tunaweza tukaishi katika uchumba na hatimaye ndoa na kupata familia yenye amani na kutengeneza watoto kwa ajili ya uenezaji wa Injili ya Mungu. Lakini vile vile tumeguswa na mafundisho ya mwaka huu ambapo tulikuwa tukifundishwa na Pastor Focus Wesu. Katika mafundisho hayo tumejifunza ni kwa jinsi gani Mungu anahitaji twende naye, ambapo tumeongozwa na moto pia ukisema tukiongozwa na kwenda kwa nguvu za Mungu. Na katika moto huo tumejifunza ni vitu gani kuviacha, ni dhambi gani tunatakiwa kuziacha kwa ajili ya kuweza kuongozana njia moja na Mungu kupeleka Injili. Lakini vile vile tumejifunza kuvaa silaha zote za Mungu, tumejifunza vitu vya kupeleka Injili kwa walimwengu, maana tunaona pale Injili itapoenea katika dunia nzima, Yesu anapata roho. Kwa hiyo tumepata nguvu mpya. Kwangu mimi binafsi nimepata nguvu mpya na nimelizia na nimebadilika, nimeacha vita zamani na nimebadilika, nimelizia kupeleka Injili kwa ajili ya wokovu wa mataifa.
Kiukweli katika kambi hili nimebarikiwa kwelikweli. Nimebarikiwa hasa kuona namna gani watumishi wa Mungu wanavyojitoa kwa ajili ya kufanya kazi yao, na kiukweli wanasimama katika zamu zao. Wewe na mimi ni wakati wetu pia wa kusimama katika zamu zetu. Watumishi wa Mungu wameelezea mengi kuhusu namna ya kujiandaa na ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, lakini hawajatuacha mbali sisi kama vijana, ni kwa namna gani tuishi katika mazingira ya sasa hivi, binadamu tunakoelekea ama dunia inakoelekea, ni namna gani tuishi kulingana na tamaduni na namna teknolojia inavyotupeleka. Lakini sambamba na hayo ni kwamba tunatakiwa kujiandaa na kujiweka tayari kwa wakati wowote, kwa maana hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakaporejea, lakini tunatakiwa kujiweka sawa. Watumishi wa Mungu wanasimama na kwa zamu zao wanamaliza. Sasa swali ni kwangu, swali ni kwako, unajiwekaje katika zamu yako, ama unasimama vipi katika zamu yako? Kwa maana huwezi jua ama hamna mtu ambaye anaweza kutabiri ni wakati gani na saa gani atakapolala mauti, ama mauti itakapomkuta itakuwa ni katika hali gani. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kambi hili tunapomalizia, lakini pia nikukaribishe tena katika makambi ya mwaka ujao. Mungu akubariki.
Amina. Jina ninaitwa Yusufu Jackson. Nimefurahia sana katika kambi la mwaka 2022 katika kanisa la Mzumbe, kwa maana limekuwa ni kambi la pekee sana. Ni wengi waliamini ya kwamba kambi litakuwa ni gumu kwa sababu kwa kipindi hiki wanafunzi pia ratiba zilikuwa zimebana, lakini kwa namna ya pekee sana mimi ni miongoni mwa watu ambao Mungu ametuwezesha tumekambika. Tulikuwa kambini kwa siku zote za kambi, tumebarikiwa, tumejifunza masomo ya ndoa, tumejifunza masomo ya Utatu Mtakatifu pamoja na uungu, lakini pia kingine tumejifunza habari za mziki na mambo mengine. Wachungaji wametubariki sana. Labda tu niwakaribishe kwa wale wote ambao hawajafanikiwa kuliona kambi hii, kwa sababu ni sikukuu ya pekee ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka. Siku nyingine wajipange, kwa maana tunapokaribia katika makambi ya utakaso, makambi haya ya pekee ya mwaka, sikukuu ya vibanda, tunafanywa kupatanishwa sana na Mungu. Kwa hiyo tu niwakaribishe kwa kambi la mwakani, ikiwa Mungu atatufikisha salama.
Karibie pia kwa sikukuu ya vibanda. Lakini ikiwa tutalala mauti, basi tulale katika upande wake, na Mungu akubariki wewe unayejiandaa kuhudhuria kambi hilo la mwakani, ni katika jina la Yesu.
Imagine.
Amen.
I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you be still? Will I stand in